Kipanga mwenda juu hafikiri mbingu, mkataya wakunaye huona makuu, mtaka chongo huita kengeza, alitaka chongo ona sasa ni kipofu, jina lake anaitwa Chikoba, mshikaji wa ziani jirani sana na tiba, kasifika sana kwamba ye ni mwizi, kabugia chumvi na sasa na ujuzi, na hivi navyosema ni kwamba amekoswa makonde, juzi kwa gongolo alitaka kuiba ng'ombe, mbiu ilipigwa malimwengu wakaitika, ila kia Mungu aliponea chupu chupu.
Yo, inakuaje bana, hapo uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki we here bana, kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori na mastori kibao, mastori ambao wanakuinspire na pia story ambao bado sisi pia zinatuinspire. Na leo hii bana, tumefika maeneo mengine amazing bana, location amazing sana bana, location ya Mtwapa. Tumekuja kupiga story na one of an amazing G, Mr. JB Wise. Inakuaje bro?
Fiti maze.
Shughuli za semaje?
Ah, kila kitu shwari.
Kila kitu fresh, haja zote fresh.
Fresh barida.
Bana, by the way, saizi mambo yako juu sana. By the way, ukiangalia by the way, mambo yako juu, uchumi umeenda juu, kila kitu kimeenda juu. Pia nadhani wasanii pia wanaenda juu. Kama life ikoje kama kwa music life ikoje?
Unajua umesema maisha imeenda kumaanisha inakuwa mzuri ama inasumbua?
Imeenda juu. Inalingana pia, wajua waweza kuta wasanii nyinyi mnakula vizuri, maisha yaende juu, yaende vipi, bado nyinyi mko poa, mnakula fresh.
Ah, si kweli. Si kweli. Wasanii pia ni wananchi. Kama uchumi unasumbua basi unasumbua kila mmoja. So naweza sema kwa sasa hivi things are not rosy.
Okay.
Yes.
But how have you been lakini bro?
Mi naweza sema niko fiti, nimekuwa poa. Kung'ang'ana na hii industry kwa sababu bado sijasema kwamba mi ni yule celeb mwenye naweza sema YouTube kunaingia a million every month. Ni kung'ang'ana bado tuna ya kidogo ambayo bado haijaweza kulisha familia.
Ila kunaingia kitu. Kwa sababu unadhani kama kiwango kigani kizuri ambao ukipata unajua hapa mimi niko vizuri?
Siwezi sema kiwango kizuri, yani kizuri ni gani, lakini ikifikia mahali naweza lipa rent vizuri, naweza lipa bills, mtoto wangu anasoma shule mzuri, niko na gari yangu, hiyo itakuwa vizuri zaidi. Sitaki kusema eti nikiwa na a million ndo nzuri. Kwa sababu budget naweza sema a million nikawa pengine budget yangu imezidi a million ama two, labda nahitaji 2 million 5 or 10. Lakini kama itakuwa naweza kimu mahitaji yangu vizuri, naweza sema hapo sawa.
Okay. Umesema by the way, si ati unajulikana lakini unajulikana sana, una following kubwa sana kwa sababu wakati unaanza music the first music ambayo yako ilitoka na Mr. Bado by the way. Hebu nielezee hiyo story by the way, kwa sababu baadaye hatukuona huo muziki labda kwenye social media, kwenye mitandao yako, iliendaje ndio story? Ilianzaje by the way?
Saa mi nikianza kujitafuta katika mambo ya uimbaji, wakati huo back then Mr. Bado ilikuwa ndo kusema. Yaani utasema airwaves ilikuwa Mr. Bado kitambo kile ndio please stand by baby this not the time to say goodbye, penzi sinitoroke. Hiyo kipindi na kitambo hiyo bado Mr. Bado alikuwa ni producer. So ile muziki alikuwa ni yeye mwenyewe anatoa. Nikajiambia mimi na huu muziki wangu nikikaa hapa Chonyi hakuna mtu atajua. So nikatunga safari ya kumtafuta Mr. Bado. Nikapewa link na jamaa mwingine pia naye alikuwa producer anaitwa J Crack. Akanipea namba ya Mr. Bado. Nikapigia Mr. Bado, nikaenda Watamu.
So bado uko shule?
Wakati huo niko shule, niko form 2 Lutsangani High School. So nilipoenda patana na Mr. Bado, Mr. Bado akanambia hebu imba kila kitu kile ambacho uko nacho. Kama una nyimbo yote ushaitunga, mstari hata kama si nyimbo ni chorus, we imba. Nikamwanzia kuimba. Wakati huo niko na mistari yani hata hakuna hapa duniani. Kitambo hiyo naimba kuna manyimbo nilikuwa nimetunga kitambo inaitwa Chikoba.
Chikoba.
Nasema kama kipanga mwenda juu hafikiri mbingu, mkataya wakunaye huona makuu, mtaka chongo huita kengeza, alitaka chongo ona sasa ni kipofu, jina lake anaitwa Chikoba, mshikaji wa ziani jirani sana na tiba, kasifika sana kwamba ye ni mwizi, kabugia chumvi na sasa na ujuzi, na hivi navyosema ni kwamba amekoswa makonde, juzi kwa gongolo alitaka kuiba ng'ombe, mbiu ilipigwa malimwengu wakaitika, ila kia Mungu aliponea chupu chupu, analana yule Kisa kumpiga baba yake na malimwengu amesinywa. Chikoba amekamatwa na kupelekwa jela. Sasa hiyo kitambo hiyo ndio najifunza kuimba.
Ndio unaanza anza akaisikia.
So Mr. Bado nikamwimbia nyimbo lingine ambayo sasa aliipenda zaidi, tukafanya collab naye.
Hiyo ilikufanyaje? Kwa sababu ilikufanya uhisi hivi? Kwa sababu hiyo time by the way Mr. Bado alikuwa by the way ndo trending sana. Wewe uko bado uko shule alafu akachagua mfanye kazi.
Sasa ujue sasa ndo ilini motivate zaidi.
Unadhani aliona talent kwako akajua hapa?
Alifurahia sana. Akaniambia saa hii venye umekuja, haijalishi una pesa, hauna pesa, leo tuna record.
Lakini hatukuiona, labda hakukuwa na mikakati ya kuiweka kwa online, labda kwa mitandao.
Unajua kipindi hiyo niko high school. Niko Lutsangani bado niko form 2.
Haujafikiria labda muipige labda remix tena ama mkairudia tena mkaiweka ndani?
Sasa hii tumekuwa na hizo attempt, lakini unaona kitu inatusumbua sasa hivi kufanya kazi na Mr. Bado. Mr. Bado anaimba Mwanzele, zin sijui hiyo. Na ameegemea sana katika usanii wake wa kinamna hiyo. Sana sana si rahisi kumwona Mr. Bado anaenda studio. Anafanya live music sana na ile bendi yake ya Kuhusafi. Sijui Mwanzele, sijui nini hiyo. Sasa tumepanga mara mingi tufanye, then ina fail. Hususan hii time ya campaign tukakuwa busy na yeye sana. Tukifanya campaign za ugavana. Sasa hatukuweza, but very soon nitamtafuta because he's still my good friend.
Okay.
Yeah.
Mwanzo baadhi hapo umesema wakati wa kampeni kulikuwa na issue nyingi sana kwamba wasanii walitumika sana wakati wa kampeni. By the way, wewe ulifaidi wakati wa kampeni? Na hadi sasa hivi labda?
Acha nikwambie, kampeni ni kitu ingine complicated. Na inategemea kampeni unaingia kwa siasa kwa misingi gani. Waweza kuwa unaingia kwa siasa ili uimbie wanasiasa. Waweza kuwa unaingia kwa siasa ili usapoti mtu awe kitu, upate kitu. Unanielewa? Sasa mimi sasa hivi nikiingia kwa siasa, si kuingia kama mwimbaji. Sababu candidate mwenye nilimsupport George Kithi, sikuwahi mwimbia nyimbo hata moja. Kina P-Day, kina Confuser, kina Mr. Bado, kina Shabigi waliimba karibu nyimbo 10 10 kila mmoja. Unanielewa? Lakini hakuna nyimbo specific ya JB. Yenye nilifanya ni zile nyimbo za pamoja. Seme tunafanyia inaitwa All Stars.
Yeah, All Stars, yeah.
Aya, hizo ndo nyimbo nimemfanyia George Kithi. Apart from that, sikumwimbia a soul song. Kwa sababu mimi niliingia kwa kampeni yake kumsaidia afike mahali, akishakuwa governor, mngeona.
Okay. Mama angekuwa tofauti sasa hizi. Haungekuwa unapatikana rahisi rahisi.
Sisemi kwamba nisingekuwa napatikana rahisi rahisi, lakini ningekuwa mahali kwengine pazuri zaidi ya pale niko sasa hivi.
Mzia show labda mnazipata huku by the way huku. Saizi uko based Mtwapa, right?
Mimi naishi Mtwapa, on your way to here, umepita kwangu ndo ukafika hapa.
Labda shows huku tukizungumzia show mnazipata kama wasanii.
Sasa hivi mimi naweza sema sipigi show.
Saizi huko umetulia tu ama?
Sipigi show kwa sababu niko jikoni. Unajua huwezi kula huku unaongea. So sasa hivi niko jikoni napika mziki mwingi sana.
Okay.
So many songs, so many collaborations zinakuja.
Labda collab za ndani na nje maybe ama za ndani pekee.
Ziko nje, ndani.
By the way, kuna zile ambao ulipiga, nimeona umepiga collab nyingi sana. Kuna ile ambayo ulipiga na Hamo. Umekuwa na selections kibao sana za makolabo ambazo umezipiga by the way. Labda ni gani ambao tunatarajia hivi zinakuja hivi karibuni?
Umetaja Hamo. Hamo is one of my best friend. So nikipatana na Mahamo pia wakati wa show ya Churchill Pride Inn, alinipenda. So tuli exchange contacts. Baadaye tumeendelea kwa marafiki, akija Mombasa, JB uko wapi? Nikienda Nairobi the same. Kuna kipindi alikuwa ameamua kama alikuwa anajaribu music, eh? Anaona kama atafanya music, kama atafanya comedy, alikuwa ana mix. So akaona wacha nifanye nyimbo. Afanya ile umeniteka baby, walai sina langu. Then alifanya na boy mwingine Nairobi, then another collab akanitafuta mimi. Tukaenda kwa Mavo on the beat, tukafanya mziki mkubwa sana. Inaitwa Mpaka Hufe.
Mpaka ufe.
Mpaka Hufe.
Hufe.
Hiyo ni Kichonyi, inamaanisha mpaka niko nawe mpaka mauti itutenganishe.
Oh, yani ni kama ya kuimbia mpenzi mpenzi hivi.
Yeah, malavidavi.
Au sio? Mtoto mzuri. Nakubali sana. Ishatoka?
Bado sija release, lakini Kwa zile shows za kindani ndani, like naweza kuwa kuna mwenzangu anataka kujitoa akanialika kwa show kama ile, huwa nazipiga.
Wewe una perform pale.
Although sijawahi release rasmi.
Hujaachilia labda rasmi, labda muziki mwingine ambao mpya ambao unatarajia kutoka kwako rasmi hivi karibuni ni gani?
Sasa hivi niko na nyimbo inaitwa Ningoje, niko na nyimbo inaitwa Niambie. Hizi zote nimezifanya Shirko Media na very soon. I think baada ya kuwa nimefanya hizi nyimbo kwa muda, kwa sababu I've taken like tuseme one year kurecord tu, mpaka studio ya Shirko imeni reach inaniambia, "Bro, kama hutaki kutoa hizi nyimbo, wacha sisi tukusimamie utoe."
Tukutoe uko tayari.
Although nimewambia wacha niende na speed ya wale watu wananisimamia. Mi sina management, although niko na watu wananisupport. So kulingana na hao wameniambia just wait. Tusikilize sisi vile tunakupangia. Hatukupangii mabaya, ni mazuri. I was to have my first video like this October.
Wow, amazing.
Jana nimeongea na huyu mzee ameniambia subiri kidogo.
Okay.
Tutafanya kila kitu.
Wow, amazing sana. Na mashabiki zako unawaambiaje? Watarajie nini na pia watakupata vipi?
Nawaambia mashabiki yangu kwamba JB Wise. JB mwana Chirume. Kuna demo amekuja na hiyo nani. Mimi mwenyewe nilikuwa nikijiita JB Wise, JB Wise. Lakini katika nyimbo zangu moja nikaimba hii ningoje, usikate tamaa, nitarudi mama, mfuko kijaa utafurahi sana. JB mwana Chirume.
Huyo ni demo amekuletea hiyo.
So huyo dem akiniona, hiyo ndo signal, hiyo ndo kusema, unanielewa?
Mpenzi mpenzi ni ama shabiki tu.
Hapana, najua mashabiki, yani kuna wale watu genuine. Anaitwa Dalila, anaitwa Dalila.
Wanakupenda. Naitwa? Okay.
So mi niko na mafans wengi wale, unajua kupendwa. Kuna watu wanani feel sana sana. Ukiona kuna mtu anaweza toa 10,000, 20, 50 kusimamia talent yenye haijatoka. Ajami literally huko nje sijulikani sana. Huku chini ni kama kampeni ya Raila Odinga hii. Iko grassroots.
Iko chini chini huko.
Iko grassroots. So mi niko na watu wamenisimamia. Acha kwanza nikutajie mtu mmoja. Kama kuna mtu ameshaini feel na kunisupport. Kuna msichana mmoja anaitwa Aisha Chiko Mazurui.
Okay.
Aisha Chiko kwenye hii career yangu ya music, kama hajafikisha 500 kwangu mimi kusupport my talent, sijui. Na kuna mwingine sasa hivi mwenye naweza sema ndo main sponsor, anaitwa Dume.
Wadumu ya.
Dume. Dume ndo amesimamia hii project zangu zote za Shirko Media. So naweza sema namshukuru sana, na Mungu ana sababu kwa nini alimleta katika maisha yangu.
Okay.
Yes.
Bana, najua kuna vitu story mingi sana tunaweza piga saa nayo na JB Wise, lakini nadhani pia tutafuta pia muda tukae chini tupige exclusive nyingine kali sana ama vipi?
Yeah.
So thank you sana kwa muda wako, tutakuwa tunapiga mambo mengine zaidi, lakini shukrani sana kwa muda wako.
Nimeshukuru sana na nina imani kwamba baadaye bado tutaendelea kufanya interviews mingi.
Mastori kibao, mastori mingi.
Nimeshukuru kwamba umenitafuta tufanye interview, ni jambo kubwa la neema na la kutia moyo. Music is about motivation. If you are not motivated, you are not going anywhere. Without your motivations are like when you call me, I want to do an interview with you, JB, are you around? Hey, it means a lot.
Wow, na pia ni respect pia ukikubali, unajua pia.
A lot. Kwa sababu kitambo hiyo nikianza kuimba kwa matanga, ilikuwa naweza enda na kai, kitambo hiyo ni CD. Unaenda na CD uimbe na bado ukataliwe. Eh? Ikifikia mahali mtu anaweza nitafuta kunifanyia interview, it means a lot to me.
Ni kumaanisha una jambo ambalo jamii, dunia inafaa ijue kwamba kuna talent kali ambayo tuko nayo hapa, si ndio?
Yeah. There are so many people wamenimotivate kwenye huu muziki. Wacha nimekumbuka mtu mmoja anaitwa Magic Washington from Uganda. Ni producer nimepatana na yeye Nairobi through studio inaitwa Dmax Entertainment ambayo ilikuwa inasimamiwa na Dickens. Wao waliona nyimbo yangu hii ya Chonde Chonde hii. Wakanipigia simu wenyewe. "Bro, vipi uko wapi?" Ambaye niko Mombasa. "Tunakutaka kesho asubuhi huo umefika Nairobi."
Nitafikaje Nairobi mimi? Ananiambia usijali, ilikuwa unatakaje, huna fare nini? Nikamwambia mimi basi nijitafute. Wakaniambia subiri, tunakulipia ndege. That the first time nilipanda ndege, hiyo ndikuwa second time. Huyu mwanadada amekwambia ananisimamia music, ashainilipia ticket nikaenda Nairobi. So the second time Dmax Entertainment ilinilipia ndege from Mombasa to Nairobi, nikaenda nikameet Magic Washington, biggest producer in Africa naweza sema, because ametoa brand wengi. Ya kina Nameless wakianza kuimba, mwenye amewafanyia nyimbo ni hao, kina Radio and Weasel ni huyo Magic Washington. Mtu kama huyo kwa ile respect yuko nayo kwenye industry, aliniambia, and I quote his words, "Kijana wangu, hii sauti yako ina uwezo wa kusikilizwa ulimwengu mzima." Such inspirations.
That was big. Bana, inakuwaje bana, tumepiga story na one of an amazing G Mr. JB Wise. Tutakuwa tunapiga mastori mengi zaidi pia, kwa sababu nadhani kuna story nyingi sana by the way pia za kuinspire pia vijana wengi sana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, make sure unatufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, popote YouTube, na pia hakikisha unapiga like na pia subscription. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis.